Walamma jahazahum bijahazihim qala tuni biakhin lakum, Yusuf akawatambua akaambia, nyie mmekuja mmetaka nini? Sisi bwana kwetu mkame, chakula hamna, tumekuja angalau kununua tupate chakula, baba yetu mtu mzima na hivi na hivi. Yusuf anawasalifu akaambia haya. Sasa Yusuf kutizama tizama, ikawa hamuoni yule mdogo wake Binyamin, akawa na wasiwasi asije naye kafanyiwa kama nilivyofanyiwa mie, kwa kuwa sie ndo tulikuwa tunapendeza kwa baba. Akaambia, je, ndo nyie tu nyumbani kwenu? Baba yenu vipi? Mdogo wenu mwingine yuko wapi? Kaambia sie tunaye mdogo wetu, lakini ndo hawezi kuja kwa kuwa kulikuwa na mdogo wake mkubwa wake mwingine ambaye baba alikuwa anampenda sana, huyo huyo kafa huyo. Sasa sisi ndo tulotuhumiwa kwamba tumemuua sisi. Sasa baba haturuhusu hata siku moja kuondoka naye huyo mdogo. Huyo Yusuf alikuwa jitu baya tu kwetu, wanamsema mbele yake, kumbe ndo mwenyewe. Yusuf akaambia, basi mie nakwambieni, ituni bi akhin lakum min abikum, nataka muniletee huyo mdogo wenu upande wa baba yenu. Ala tarauna anni ufi lkail, hamuoni kwamba mie ndo mwenye kutia mazao haya na kupima na kugawa? Wa ana khairu lmunzilin, na wote wanashukia kwangu na mi ndo mbora wao hapa. Fa in lam tatuni bihi fala kaila lakum indi wala taqrabun, kama hamtomleta ndugu yenu basi na mie siwapeni kitu mpaka muje naye nimuone nihakikishe kweli, baadaye nitakupeni mnachokitaka. Wale sasa wakaona wamepewa mtihani. Sisi tulimchukua Yusuf tukamfanyia vitimbi tukammaliza, baba akawa halali kwa huzuni. Leo tunaambiwa tukamchukue na yule mwengine, atakubali? Tutaaminiwa sisi? Tutakufa njaa tu. Lakini wakamwambia Yusuf, hai sanurawidu anhu abahu wa inna lafailun, tutakwenda tutambembeleza baba yake, lakini sisi tunahisi ni kazi kubwa umetupa, tutafanya hivyo. Lakini waqala lifityanihi jalu bidaatahum fi rihalihim laallahum yarifunaha idha nqalabu ila ahlihim laallahum yarjiun falamma rajau ila abihim qalu ya abana munia minna alkail faarsil maana akhana naktal wa inna lahu lahafidhun. Yusuf akafanya mbinu, mizigo yao ile kila kitu ikawa sasa wamejaziwa kila kitu katika mazao na nini na pesa walizokuja nazo. Yusuf hakuzichukua, kazijaza mule mule katika mabegi yao, kazi paki pamoja na mizigo, anawapa free ndugu zake. Qala hal amanukum alayhi illa kama amintukum ala akhihi min qabl. Walipoingia kwa baba sasa, baba, tumenyimwa sisi, tumeambiwa hatupewi chochote mpaka twende na ndugu yetu mdogo, na huyu mfalme anaelekea yeye ni mtu mzuri, kwa hiyo tumemweleza familia yetu ilivyo na nini. Tulipomtaja mdogo wetu akasema lazima amuone, anataka kumuona. Kwa hiyo tupe, tukishafika na mdogo wetu tutapata kila tunachokihitajia. Baba akasema vipi? Mnakumbuka mliponiambia Yusuf ni wapeni yarta wa yalabu wa inna lahu lanasihun, mlinipa viapo hapa athqalu min aljibal, mkanitolea viapo hapa na taukidat, alafu mlikuja mnalia Yusuf hamnaye. Leo mnataka kumchukua na huyu mkammalize. Fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Nitakupeni, lakini muhifadhi, mwenye kuhifadhi mkuu ni Mwenyezi Mungu, na yeye ni arhamur rahimin. Walamma fatahu mataahum wajadu bidaatahum ruddat ilayhim, ndo walipofungua mizigo yao walipewa chakula wakati ule, na zikawa zile hela na fedha ambazo wamekwenda kwa ajili ya kuzinunulia chakula, ruddat ilaihim, zimerudishwa katika mizigo yao. Alhasil, Yaqub mwisho aliwapa ndugu yao mdogo Yusuf, kaambia haya, Binyamin huyo mchukueni, nendeni naye, kwani hali sasa hivi zinakaribia kumaliza watu katika vijiji, chukueni. Wakamchukua wakaondoka naye kwenda zao kuelekea Misri. Yaqub akawapa wasia, ya abnai waqala ya baniya la tadkhulu min babin wahid, musitumie mlango mmoja katika kuingia kwa mfalme. Wadkhulu min abwabin mutafarriqa, tumieni milango tofauti tofauti.
Wakafuata wasia wa baba yao, wakaingia katika jumba la mfalme kwa milango tofauti tofauti. Walipoingia tu, Yusuf akajalia katika ile mpangilio wao, Binyamini anapitia mlango wake, mlango huu alopitia ndo yupo Yusuf alayhi salam. Walamma dakhalu min haithu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allahi min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaquba qadaha wa innahu ladhu ilmin lima allamnah walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Yusuf alipomwona ndugu yake Binyamin, awa ilaihi akha, akamkumbatia, akamchukua, akatabasam, akafurahi naye, akamwambia maneno, kaambia qala inni ana akhuk, mimi ndugu yako, fala tabtais bima kanu yamalun. Manake kamwelezea, kamsimulia kisa na vitu walivyomfanyia ndugu zake hawa, kaambia usiwe na wasiwasi kwa alikuwa anakufanyia. Mimi ni Yusuf ambaye nilikuwa ni mkubwa wako, na haya yote yasikutie wasiwasi, ndio mwisho wa kila kitu biidhnillah. Fala tabtais. Yusuf baada ya kuwapa sasa mizigo yao na kila kitu chao na chakula akawajazia, na akawapa hadhun wafir, fungu kubwa katika walichokihitaji, na pesa zao akawarudishia katika mabegi yao. Akawa sasa hataki mdogo wake arudi, anataka abakie naye pale Misri. Sasa atafanya nini? Akatumia hila, akawaambia wale wapimaji na askari, chukueni pishi ya mfalme ambayo ndio inatumiwa kupima, muifiche katika mizigo ya ndugu hawa, hasa katika mzigo wa Binyamin, ili watakapoondoka anadi mwenye kunadi aseme pishi imeibiwa, na atakayekamatwa atafungwa. Mimi sina nafasi, nikimchukua ndugu yangu huyu nimweke, watasema kwa nini kamchukua? Wataanza kushuku mambo mengine, wataanza kufikiria vingine, na baba kule pia vile vile atakuwa na huzuni zaidi. Lakini ikiambiwa kwamba kaiba kidogo itakuwa afueni. Kwa hiyo ichukueni pishi, tieni katika mabegi yao, ili apate kunadi baadaye mtu kwamba pishi imeibiwa. Ndio anasema falamma jahazahum bijahazihim jaala siqayata fi rahli akhihi thumma adhana muadhinun ayatuha aliru innakum lasariqun. Walipotaka kuondoka tu wameshapeki mabagi yao wanaondoka, ikanadiwa, jamani, kuna pishi ya mfalme imeibiwa. Watu wote waliokuwa hapa ndani waeke mizigo yao chini, naanza searching sasa. Askari wakaja haraka haraka, wakaanza kuwa search, wakaanza kwa wale mizigo ya wakubwa, wale vijana wengine wanatafuta. Hikma hiyo imefanywa tu, hakuna wizi uliotokea, lakini Yusuf anataka kumbakisha ndugu yake katika ardhi ya Misri apate kufurahi naye, aliwazani naye, apate kumweleza mambo ya baba yake Yaqub na hali ilivyokuwa nyumbani miaka yote. Basi mpaka mwisho askari wakaanza kumalizia katika mzigo wa mwisho wa Binyamin. Wakifungua tu wakijifanya wanatafuta tafuta, wakaitoa pishi katika mzigo wake. Pale pale wakashtuka, wanaambia vipi, mnatafuta nini? Qalu nafqidu suwaa almalik, tunaitafuta pishi ya mfalme. Waliman jaa bihi himlun ba'ir wa ana bihi zaim. Qalu tallahi laqad alimtum ma jina linufsida fil ard wama kunna sariqin, sisi tumekuja kwa ajili ya kutafuta riziki tu, sisi wezi bwana. Vipi, mbona unatushuku sisi? Ambia subirini. Ikatoka pishi katika begi la Binyamin. Anawauliza, fama jazau, tumlipe nini mtu kati yenu kama tutamuona pishi kaiba? Nyie mnakaidi kwamba nyie siwezi. Sasa nini malipo yake mtu tukiipata pishi? Wale wana hakika kwamba hakuna mmoja kati yao aloiba. Sasa fama jazauhu in kuntum kadhibin, tumlipe nini kama nyie kweli ni waongo, kama kweli pishi tumeipata kwenu? Qalu jazauhu man wujida fi rahlihi fahuwa jazauhu kadhalika najzi zalimin, yeyote mtakayempata anapishi kati yetu mlipeni mnavyotaka wenyewe. Hayo ni malipo ya mtu dhalim. Wakiwa na hakika na confidence kwamba sisi siwezi na hatukuiba, kumbe pishi imo. Basi ikasachiwa ikatolewa.
Anasema Mwenyezi Mungu, thumma stakhrajaha min wi'ai akhi, akaitoa katika begi au chombo cha ndugu yake. Kadhalika kidna liyusufa ma kana liyakhudha akhahu fi dini lmalik illa an yashaa Allah narfau darajati man nasha wa fauqa kulli dhi ilmin alim. Wa hawakutambua mitego hii wala hila kama hizi, lakini Yusuf kafanya maksudi apate kukaa na nduguye, na ikatoka pishi ile, akaambia mnaona, mumeiba hii pishi, kaiba mdogo wenu. Wale wakashangaa, wakaambia huyu ndo tabia yake huyu. Hata mdogo wake Yusuf alikuwa na mwizi hivyo hivyo, alikuwa anatuibia kila kukicha, baba alikuwa anampenda bure. Hawa watu sijui vipi hawa. Yusuf akatabasam. Ndio maana wanasema qalu in yasrik faqad saraka akhun lahu min qabl, huyu akiiba mkubwa wake kaiba kabla ya hapo, wote wezi hapo, yeye na mkubwa wake wote wezi. Faasarraha Yusufu fi nafsihi walam yubdiha lahum, lakini Yusuf akafanya siri, hakusema kitu, akataka kuwaambia kwamba nyie waongo, ye Yusuf kaiba wapi, wakati Yusuf ndo yeye. Lakini faasarraha Yusufu fi nafsihi walam yubdiha lahum, hakusema kitu. Qala antum sharrun makana wallahu a'lamu bima tasifun, Mungu anajua mnayoyasema, kama Yusuf alikuwa mwizi au hakuwa mwizi, Mungu ndo anajua zaidi. Angalia walivyo walibadilisha pale pale, huyu na ndugu yake wote wawili wezi. Qalu ya ayuha alaziz, wakaanza kunyenyekea, ewe waziri. Sasa azizi hapo, waziri kaichukua ile posti ya mfalme ya waziri lmali. Alaziz ni laqab ya kila waziri wa mali. Mwanzo alikuwa anatajwa waziri yule ambaye alimchukua Yusuf akamlea kama ndo Aziz. Sasa hapa ni Yusuf ndo anatajwa Alaziz. Alazizi sio mfalme mwenyewe hapa, ni waziri lmali. Mfalme baadaye Yusuf atachukua kiti hiki baadaye ya mfalme kuondoka. Inna lahu aban shaykhan kabira, huyu bwana baba yetu ni mtu mzima mno. Fakhudh ahadana makana, tunakuomba mmoja kati ya sisi mababe tuchukue mmoja awe ni mahala pake, huyu mdogo mwache aende kwa baba yake salama. Inna naraka min almuhsinin, tunakuona we ni mtu mwema, kwa hiyo tubadilishie, mchukue mmoja kati yetu, huyu mwachie ende kwa babake salama. Qala maadha Allah, Yusuf akasema haiwezekani kabisa, audhu billah an nakhudha illa man wajadna mataana inda, mwizi alopatikana na chombo ndani ya mzigo wake ndo atakayechukuliwa hatua. Hatuwezi kumchukua mtu mwingine kwa madhambi ya mtu mwingine. Wala taziru waziratun wizra ukhra, vipi mwingine aibe au hukumiwe mwingine? Huyu huyu aloiba ndo tunamtaka sisi, huyu huyu. Kwa hiyo Sayyidina Yusuf alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam akawaambia, sichukui mmoja kati yenu, huyu ndo atachukuliwa hatua, na nyie mlobakia sasa, kama mtajua nyie la kumwambia baba yenu mtasema nini, mtajua nyie huko mtakakofika. Tumwache Yusuf na ndugu yake, tuangalie vipi yalivyotokea baada ya kurudi kwa baba yao, na ilikuwaje huzni ya Yaqub baada ya kukosa mtoto wake wa pili ya Binyamin. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kufaidika na visa hivi na kupata ibra ndani yake. Taqabbal Allahu minni wa minkum siyam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.